Njia ya kupata meseji za mpenzi wako bila yeye kujua, hii inaitwa kudivert number. Leo tutajifunza ni namna gani unaweza ukadivert number au ukapata meseji za mpenzi wako au kusikiliza sauti anapopigiwa simu au anafanya kitu chochote kupitia simu yake bila yeye kujua. Hii ni njia rahisi kabisa na njia ambayo itakuwezesha wewe kufahamu siri kubwa za mwenza wako bila yeye kujua. Lakini kabla sijaendelea kukufundisha somo la leo, ni kushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali shuka hapo chini, utaona alama nyekundu imeandikwa neno subscribe, utaibonyeza. Utaona na alama kengele, utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu zile info na update zote ambazo tunazifundisha hapa hapa kwenye channel yetu pendwa kuzipata kwa wakati. Hii utakuwa umefanya vizuri sana. Lakini pia kama umependa somo letu au umependa hii topic ya leo, basi tafadhali utaona hapo kwenye chini ya video yako kuna alama ya dole, basi like kuonesha umependa. Lakini vile vile usisahau kushuka hapo chini kudrop comment kutuambia kuhusiana na somo la leo ni jinsi gani basi unaweza ukafahamu hizo siri. Back on topic, tutakwenda moja kwa moja kujifunza ni namna gani utaanza kudivert au utaanza kumdivert mtu ambaye unataka kumtarget kujua siri zake. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na namba ya mtu ambaye unataka umdivert. Lakini kitu kingine cha muhimu kabisa, unatakiwa kujua mtu unayemdivert ni mtandao gani, alafu vile vile na wewe ni mtandao gani. Lakini nitaanza kwa kodi za Tigo. Kudivert kuna tofautiana na mitandao na kila mtandao unakuwa na kodi zake. Sasa hili jambo au hiki kitu kinawachanganya watu wengi sana, kwa sababu kodi hizi unatakiwa uziweke kulingana na mtandao ambao wewe unautumia. Kwa mfano Tigo wana kodi zao, lakini vile vile Airtel wana kodi zao. Kwa upande wa Vodacom pamoja na Halotel kodi zao zinafanana, lakini kuna baadhi ya sehemu huwa tu zinapishana. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kuwa care nacho ni kuwa makini sana na kutofautisha baadhi ya mitandao ili kuweza kuweka kodi ambazo zinastahili kwa sehemu sahihi ili uweze kufanikisha lengo lako. Nitaanza na kodi upande wa Tigo. Upande wa Tigo kwanza kabisa unatakiwa ubonyeze nyota, unatakiwa ubonyeze reli 21 nyota namba ya simu ambayo unataka kumweka divert. Baada ya hapo utamaliza na alama ya reli. Lakini upande wa Airtel unatakiwa uweke nyota reli 77 nyota 71 nyota namba ya simu ambayo unataka kumdivert upande wa message, alafu utamalizia alama ya reli. Kwa hiyo hizi kodi kabla sijaendelea zimetofautiana sana, lakini kitu cha muhimu kuzingatia hapo ni hizo kodi tofauti tofauti. Lakini kuna baadhi ya watu wanashindwa kuelewa na kuna vitu fulani siwezi kuviweka bayana hapa kwa sababu ya hizo kodi. Kuna kuweka na kutoa. Kwa hiyo ukimweka mtu lazima umtoe. Kwa hiyo kuna kodi ambayo inaweza ikakusababisha wewe uweke, alafu kuna kodi nyingine unatakiwa umtoe na kumweka. Alafu zimetofautiana hizo kodi. Kwa hiyo ili kukupatia kodi ufasaha zaidi au usipatwe wenge ukaniambia zaidi kwamba wewe unatumia mtandao gani au mtu unayemdivert anatumia mtandao gani, ni vema ukanipigia basi ili kukupa kodi sahihi ambazo ni official kabisa. Lakini kama utashindwa zaidi, kabla hujanipigia unatakiwa kwanza usubscribe, na ukisha subscribe unatakiwa like hii video, na ukisha like basi comment hapo chini namba yako ili tuweze kwenda sawa au nikupigie. Lakini ukiona ngumu kukupigia basi nipigie moja kwa moja kwa simu namba 0654 40 00 00. Kwa Vodacom nipigie 0745456266. Lakini kabla hujapiga hakikisha Umesubscribe channel yetu, vile vile umelike hii video, ina maana umeelewa swala au somo ambalo leo nimeona nikufundishe. Ukifanya hivyo vitu viwili, ndipo unipigie simu au comment namba au comment kama wewe umependezwa na hili jambo. Asante.